Mheshimiwa, kwanza hongera kwa uwakilishi mzuri kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa hapa.
Asante sana, nawapongeza sana mabondia wote, nawapongeza Mafia Boxing kwa maandalizi mazuri, nawapongeza wapenzi wa ndondi wote waliojitokeza kuja kushuhudia msimu huu wa 4 wa Mafia Boxing Promotion ambao wameandaa mchezo huu wa ndondi. Mchezo leo ulikuwa mzuri, Mheshimiwa Rais ameufuatilia, anawapongeza sana mabondia, ameleta zawadi yake. Mama hana mbambamba. Knockout ya mama, ukipiga knockout unapewa pesa yako hapo hapo. Kwa mabondia wote ambao wamepata ushindi leo wamepewa fedha zao, na Mheshimiwa Rais amenituma niwaambie vijana wale wenye nia ya kucheza boxing wasisite kujitokeza kucheza boxing, na watu mbalimbali wajitokeze kuunga mkono boxing. Naomba pia kutumia nafasi hii kuwapongeza wote ambao wametoa udhamini, sponsorship kwa michezo hii. Ni muhimu kwa sababu michezo kote duniani inakwenda kwa udhamini. Michezo isipodhaminiwa haiwezi kupata maendeleo. Kwa hiyo ni muhimu sana, na mimi nachukua fursa hii kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wetu, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, kuwashukuru wadau wote wa ndondi kwa namna ambavyo tunaendeleza mchezo huu. Hapo nyuma ulikuwa umeyumba sana, lakini sasa hivi unakwenda vizuri. Tuendelee kufanya hivi na serikali itaendelea kujenga mazingira mazuri ya vijana wetu kushiriki kwenye boxing. Asanteni sana wanandondi.
Knockout ya mama phase 1 tulikuwa na wewe pale Magomeni, lakini tunazungumza sasa hivi imetoka nje ya mipaka ya Magomeni na iko hapa Posta Kijitonyama. Hii nyinyi kama serikali ina tafsiri gani kwenye upande wa ngumi, kuona michezo ya ngumi inaanza kwa udogo, lakini kwa kadri inavyozidi kwenda inazidi kuwa kubwa?
Sisi tafsiri yetu ni kwamba tumerejesha mchezo ambao ulianza kupotea, na tafsiri yetu ni kwamba watu wanapenda boxing. Kwa hiyo serikali kazi yake ni kuwapa watu kitu wanachokipenda. Kwa hiyo na sisi tutaendelea kusimamia boxing kupitia BMT. Tupo katika mpango wa kujenga miundombinu ya uhakika kwa ajili ya mafunzo ya boxing ambayo mabondia wetu watayapata. Lakini pili, tumefanya mazungumzo na wenzetu wa Cuba. Cuba wako mbele kidogo kwenye boxing. Kwa muda si mrefu tutaanza kuleta walimu wa boxing hapa Tanzania kwa ajili ya timu za taifa, lakini pia hata kwa vijana wetu ambao wanataka kwenda kucheza boxing nje ya nchi. Kwa serikali tunaliona hili, na tukiona umati mkubwa namna hii, basi tunajua hapa ndio mahali sahihi pa kuwekeza.
Mheshimiwa, ingekuwa sio sawa ningeondoka ili kwa sababu kuna baadhi ya mabondia na watu wengine wameniagiza kuliuliza hili. Wewe ukiwa kama mwakilishi wa serikali hapa, kwa mara ya kwanza tunafanya na wewe interview, ulituambia muda si mrefu inakuja arena ambayo inaweza kusaidia ku accommodate changamoto kama hivi za mvua zinapokuwa zimenyesha. Tutarejie arena ikianza ujenzi lini?
Arena, Sports Arena tunaijenga pale Tanganyika Packers Kawe, itajengwa kuanzia mwaka ujao wa fedha, yani kuanzia mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 6 mwakani ujenzi utakuwa umeanza. Katika kipindi hicho ndio mwaka wa fedha. Mheshimiwa Rais amepata fedha, ametutengea Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo shilingi bilioni 450. Kati ya fedha hizo, sehemu kubwa ya hizo fedha zinakwenda kujenga Sports and Arts Arena pale Kawe. Tutajenga hiyo arena. Haya ni mapito tu, kwa sababu na sisi wenyewe hatupendi matamasha yanavyolazimishwa kufanyika Uhuru ama Benjamin Mkapa. Vile ni viwanja vya football. Unapokwenda kupeleka shughuli zisizokuwa za football, tunaharibu uwanja, na matokeo yake mmeona tunavyopata changamoto na wanaosimamia ubora wa viwanja. Kwa hiyo tunakwenda kujenga Sports Arena na itatumika huko, hilo msiwe na wasiwasi, limezungumzwa miaka mingi. Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan amelifikisha mwisho. Sasa hivi muda wowote tutatangaza zabuni, tutapata mkandarasi na tutajenga Sports Arena.
Mpango wenu sasa kama serikali kwa kina mama hawa, kwa sababu tumeona hii ni knockout ya mama, lakini hatujashuhudia pambano la watoto wa kike. Mpango wenu kama serikali kuwasaidia hawa watoto wa kike ambao wanacheza ngumi kwenye mazingira magumu, mpango wenu ukoje?
Tunao mabondia wanawake ambao wanacheza na wale ambao wanapata uwakilishi wa kitaifa kwenda nje ya nchi tunawasupport. Tumekuwa nao mara nyingi, lakini hii ni changamoto kwa wadau wanaoandaa mapambano kama haya. Na nimezungumza, bahati nzuri Mafia Boxing tayari wameanza kuzungumza, wanafanya maandalizi ya pambano litakalohusisha wanawake. Kwa hiyo tukae mkao wa kula, na sisi watakapoliandaa serikali tutakuja kama kawaida.
Neno lako sasa, tia ubani, masaa machache kutoka sasa, Zanzibar kinawaka.
Muda mfupi ujao leo mnyama Simba anatafuna Mwarabu Zanzibar. Kwa hiyo hilo ondoeni shaka. Tumejipanga na viongozi wa Simba na TFF na wizara. Hivi ninavyozungumza na nyinyi, Naibu waziri wa wizara hii ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma aka Mwana FA yuko Zanzibar. Yuko Zanzibar. Yaani kule afe kipa, afe beki, ije jua, ije mvua, pale lazima kombe libaki.
Asante sana.
Asante sana.